Yushtaratu lisihhati al-i'tikafi al-islamu, imewekwa sharti kukubalika ibada ya i'tikaf lazima mwenye kuifanya ibada hiyo awe ni Muislamu. Wa hadha biittifaqi almadhahib alfiqhiyati la arba'a, na hii ndiyo kauli iliyokubaliwa na madhehebu ya fiqhi manne: Alhanafiya walmalikiya washafiiya walhanabila. Nenda kwenye kitabu Albahru Raiq, kitabu nambari 2, ukurasa ni 322. Nenda kwenye kitabu Asharhul Kabiri Lidardiri, kitabu nambari 1, ukurasa 541. Lakini pia nenda kwenye kitabu Almajmuu Linnawawi, kitabu nambari 6, ukurasa 476, wa fil Insafi Lilmardawi, kitabu nambari 3, ukurasa 358. Aladillatu, tuangalie dalili. Qauluhu jalla wa ala, dalili ni katika neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema, wama mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum, na hakuna kilichowazuia wanafiki kukubaliwa sadaka yao, illa annahum, isipokuwa tatizo la wanafiki hao, kafaru billahi, walimkufuru Mwenyezi Mungu, wa birasulihi, na mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wanaozungumziwa hapa kwenye hii aya ni almunafiqun, ambao kwamba hutumia ibada za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama maficho ya mambo yao maovu wanayoyafanya. Sasa wanafiki, miongoni mwa mambo ambayo walikuwa wakiyatumia kuyaficha yale maovu yao kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na kwa waumini kwa ujumla, pia walikuwa wana tabia ya kutoa misaada, walikuwa na tabia ya kutoa sadaka. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hakuna kilichowazuia wanafiki hao kukubaliwa sadaka zao, kukubaliwa kutoa kwao, isipokuwa ni pale walipokwenda kinyume na Allah na kwenda kinyume na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hii ni Surati Tauba aya nambari 54. Waqala jalla wa ala aidan, na amesema Mwenyezi Mungu kwa mara nyingine, kul, sema Muhammadi kuwaambia wanafik, anfiqu taw'an au karha, toeni kwa kupenda kwenu au kwa kulazimishwa. Lan yutaqabbala minkum, hamtokubaliwa amali yoyote kutoka kwenu wanafik. Kwa nini? Kuntum qauman fasiqin, nyinyi mumekuwa ni watu waovu, watu wachafu, watu wabaya. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema katika aya nyingine, innal munafiqina fi darki la asfali minan nar, hakika ya wanafik watakuwa kwenye lile shimo la chini kabisa kwenye moto wa Jahannam. Maana yake ule uchafu wote, ule usaha wote, ile damu yote na yale mafuta ya watu wanaoungua unaishilia kwa wanafiki wale, kuonyesha wako kwenye daraja mbovu na mbaya kwenye moto wa Jahannam. Kwa nini? Kwa sababu ya yale maovu ambayo wanayoyafanya. Sasa hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kumwambia mtume wake awaambie wale wanafiki ya kwamba toeni kwa kupenda kwenu, saidieni kwa kupenda kwenu au kwa kulazimishwa. Lan yutaqabbala minkum, hakuna kinachokubaliwa amali yoyote kutoka kwenu. Kuntum qauman fasiqin, nyinyi ni watu waovu, watu wabaya, wachafu. Hii ni Suratu Tauba aya nambari 53. Fakama annahu la tuqbalu min alkafiri nafaqatu Fakadhalika la tuqbalu minhu alibadatu albadaniyati, kama ilivyo haikubaliwi kutoka kwa kafiri ule msaada wake anaoutoa, kule kulisha kwake masikini, kule kuwasaidia mafukara. Fakadhalika vile vile la tuqbalu minhu alibadatu albadaniyati, hazikubaliki kutoka kwao ibada za kimwili. Alo, mwanielewa eh? Leo tunaona wasiokuwa Waislamu mbalimbali wanatoa misaada, sio? Wanasaidia mayatima, wanasaidia wajane, wanasaidia mafukara, lakini kusaidia kwao kule mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni habaan manthura, ni kama mfano wa vumbi lilotawanywa, hawana thawabu zozote mbele ya Allah, isipokuwa Allah jalla fi ula, kwa ile misaada wanayoitoa wanalipwa hapa hapa duniani, lakini mbele ya Allah hakuna chochote, tofauti na yule ambaye ni Muislamu. Muislamu anapotoa ule msaada wake, Allah anamlipa hapa duniani, na kesho akhera ile amali aloifanya duniani anakwenda kuyapata malipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ikiwa kafiri kutoa kwake msaada mbele ya Allah hana chochote, basi vile vile ibada yoyote anayoifanya maadamu yeye si Muislamu, ya kimwili haikubaliki mbele ya Allah. Nenda kwenye kitabu Asharhul Mumtii Libn Uthaymin, kitabu nambari 5, ukurasa ni wa 9. Thaniyan minas sunna, tuangalie upande wa pili kwenye dalili kupitia hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. An Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, kutoka kwa Umar mtoto wa Khattab, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, anna nabiya sallallahu alayhi wasallam qal, hakika ya Mtume rehma na amani zimshukia amesema, innamal a'malu binniyati, hakika si vinginevyo kila amali mwanadamu anayoifanya inakwenda kwa nia yake. Ile nia yako ndo itafanya ile ibada unayoifanya ikubalike amama Allah. Ikiwa nia yako ni mbovu kwa ile amali unayoifanya mbele ya Allah unakwenda patupu, hauna chochote. Na ndiyo maana katika mambo ambayo yanoharibu amali ya mwanadamu ni pale atakapoifanya ile amali yake kwa nia ya kumuonyesha mtu. Yani ukaamua kutoa sadaka, ukaamua kufanya ibada yoyote, lakini lengo lako kwenye nia sio safi, ni kwa ajili wanadamu wanione mimi nina pesa natoa sana, mimi nina nguvu naifanya ibada kwa wingi sana. Ile nia yako ile ndiyo inapambanua ukweli wa kukubalika amali yako mbele ya Allah. Na ndio maana Mtume akasema innamal a'malu binniyat wa innama likulli mri'in ma nawa, na hakika kila mwanadamu kwenye ibada na kwenye jambo analolifanya linakwenda kulingana na nia aliyoinuia. Sio wote wanaokuja msikitini kusali kwamba nia zao ni safi. Huenda kuna wengine wanaswali kuyaficha yale maovu na mabaya yao. Kwa hiyo ina maana nia yao ni kuficha yale machafu yao, sio ibada liajli llahi jalla fi ula. Wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddin, hawakuamrishwa wanadamu isipokuwa wamuabudu Allah kwa kumtakasia yeye kwenye dini yake, sio ufanye mambo kwa unavyotaka wewe mwenyewe. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasuli, yule ambaye itakuwa kuhama kwake kutoka Makka kwenda mji wa Madina ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, fahijratuhu ila Allahi wa rasuli, Basi kuhama kwake na kugura kwake kutabaki pale pale kwa ajili ya Allah na mtume wake. Hapa ni wakati gani? Ni wakati ule Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtaka mtume wake Muhammadi ahame pamoja na wale wafuasi wake min Makkata ila almadinati almunawwara, kwa ajili ya kuukimbia ule unyonge na kunyanyaswa na mushirikina na makafiri. Sasa yule ambaye ataamua kuhama na mtume kuitoka Makka kwenda Madina, ikiwa kuhama kwake ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, basi kuhama kwake kutakuwa ni kwa ajili ya hivyo hivyo, ni kwa ajili ya nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Waman kanat hijratuhu lidunya yusibuha, na yule ambaye kuhama kwake kutoka Makka kwenda kwenye mji wa Madina ni kwa ajili ya kwenda kufanya biashara, akaona ya kwamba hii ndio golden chance, mimi naingia kwenye mwamvuli wa kuhama pamoja na mtume, lengo ni kwenda kufanya biashara, lengo sio kwa sababu ya mahaba ya Allah na mtume wake. Tuelewana vizuri hapo eh? Au imraatin yatazawajuha, au anahama kwa sababu kuna binti alikuwa anataka kumuoa, lakini binti yule watu wake wanahama pamoja na mtume, lengo na yeye anahama kwenda Madina ili akampate nani? Akampate yule binti. Fahijratuhu ila ma hajara ilaihi, basi kuhama kwake, kugura kwake ni kwa lengo lile ambalo aliloguria ndani yake. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 54, Muslim kaipokea kwa nambari 1907. Wajhu dalala, tuangalie muongozo wa dalili kupitia maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Muongozo wa dalili, anna al-ibadata la tuadda illa binniyati, hakika ya ibada yoyote mwanadamu anayoifanya haiwezi kutekelezwa, ni sharti ile ibada unayoifanya uwe na nia nayo. Ni kweli sio kweli eh? Unaweza kufunga mwezi wa Ramadhani kama hauna nia na mwezi wa Ramadhani? Hauwezi eh? Lakini kuna watu wanafunga ndani ya mwezi wa Ramadhani kwa malengo tofauti. Kuna yule ambaye anafunga kwenye nyumba yake, anamuogopa mkewe na wanawe, anahofia nisipofunga watasema hili jizee zima nalo linashindwa kufunga kwa kisa gani? Sasa anaona haya, nisipofunga yatakuwa maneno mtaani, fulani bwana mkewe na wanawe wanafunga, lakini yeye hafungi. Tumeelewana vizuri? Na kuna yule ambaye anafunga liajili man? Liajili llahi jalla fi ula, ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo nia ambayo iliyokuwa safi. Kwa hiyo hakuna ibada ambayo mwanadamu ataifanya isipokuwa lazima ile ibada ndani yake iwe na nini? Iwe na nia. Walkafiru laisa min ahli niyati, na yule kafiri hayupo miongoni mwa watu wenye nia. Kafiri yule anafanya ile ibada kwa nia ipi? Kwa nia ipi? Na ndio maana leo ukiangalia wenzetu wametoka juzi tu, wanasema alikuwa wanafunga, lakini kufunga kwao cha ajabu, wanafunga vitu vizito, wanakula vyepesi. Alo, mwanielewa Kiswahili lakini hapa eh? Anasema mimi nafunga kula nyama, mimi nafunga kula wali, lakini yani soda, keki anakula. Huu si usanii kwenye ibada kweli? Kwa hiyo yule ambaye ni kafiri hayuko miongoni mwa watu wa nini? Wa nia. Na ndio maana ibada yake haiwezi kukubalika amama Allah. Nenda kwenye kitabu Badai'u Sanai, kitabu nambari 2, ukurasa 108. Hilo lilikuwa ni jambo la kwanza au sharti la kwanza. Yule ambaye ibada yake ya itikaf anahitaji ikubalike amama Allah, basi lazima kuwepo na sharti la Uislamu. Ikiwa si Muislamu usimdanganye. Tuelewana vizuri eh? Jirani yako akakwambia bwana, mimi napenda Jinsi mnavyofunga. Sasa nahitaji angalau na mimi nikuchombeze, nikusaidie katika kufunga bwana. Wacha na mimi nikusaidie tufunge pamoja. Unamfanya yule mwenzako ashinde njaa. Wewe ndiyo ibada yako itakubalika ya kufunga, lakini yeye umemshindisha njaa mwenzako, unamtesa. Halo, tuelewana Kiswahili hapo? Kwa hiyo sharti la kwanza an yakuna musliman, awe ni Muislamu.